Amesema hivi.
Anafanya miracle.
Na hata hataki kitu yoyote. Akitaka nyingi sana 300 waamuse watu ambaye wamekufa.
Huyo ni mtumishi wa Mungu.
Ai, ni mtumishi wa Mungu kabisa.
Unajua mtu ambaye Mungu amemletea ile inaitwa discerning gift. Anafanyaga kazi nzuri sana.
Imagine mpaka ametuuliza kama tunataka kuona Gabriel, yule ambaye alikuwa ndio malaika.
Angel Gabriel.
Amwamuse kutoka Kutoka kwa kifo kabisa. So next week anaamusa Gabriel, imagine.
Asante. Nyasaye ber.
Seche te.
Seche te.
Nyasaye ber.
Nyasaye ber.
Seche te.
Kwaya, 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 kwaya. Yeah.
Ae. Hallelujah. Ae.
Habari ya mama Nyagothi. Mungu ni mkubwa Ai, karibu kwa kututembelea.
kabisa.
Thank you.
Gũkũ ndiko ndokire. Ndacenjirie maũndũ gũkũ nĩkuo kwĩna mbeca. Gũkũ waikara gũkũ ndakwĩra ma watũmĩra kiugo.
Unafanyaga kazi gani?
Amen.
Nĩ ndatuĩkire pastor.
Amen.
Reverend Otis.
Njoroge.
Njoroge hapana, ni Otis. Otis.
Umekuja sasa huku ati umekuwa pastor.
Prophet.
Kudanganya watu. Kukula pesa ya watu, Njoroge. Hey, ndingĩtĩkĩra Njoroge. Hiyo ndio kazi unafanya hapa? Asa ndingĩtĩkĩra. Afadhali niambie watu vile kunaenda.
Mwambie.
Asa, asa.
Muma maler wacho niya. Mungu anasema wasamehe, kwani hawajui watendalo. Soma hapa.
Amen. Amen. Minya God. Minya God. Watu hapa kwa jina ya kanisa. Gũtirĩ. Mimi siwezi kubali mnaibia watu hapa. Mnaiba kwa mkitumia dini. Mungu mnadanganywa hapa, hawa ni mekora. Mekora haya maraia wanaiba nini? Mapesa zenu wakiwadanganya hapa wanawahubiria. Ni muthie mtafute kanisa zingine.
Kanisa ya Mungu. Satano chopo. Satano chopo.
Setani.
Satano chopo. Twende kanisa.
Yangu asubuhi unataka nini?
Sema yote.
Inaitwa Netflix free plan. Iko na movies na series tofauti tofauti pale ndani.
Unahitaji nini?
Ni free of charge. All you need ni email address yako, utengeze password na you can watch anytime anywhere.
Oh.
We ni nani? Naweza kwenda? Baby, unaweza acha kunifanyia hivyo. Unajua unaweza kufanya mtu ashikwe na hata.
Ni mask, eh?
Ah,
Eh? Eh?
eish, babe, shwari.
Sipeleke tu polepole hizo na unazikata na shape.
Hii hata inataka kukata nilikata mwana. Wa? Hey. Babe mwana, imekonga ukuta kama kitu ingine inaweza kutoboa mabati. Hii hata inaweza kupasua nilikata.
Hata una exaggerate. Ni polepole tu.
Ah, ah, hii mimi nakwambia inafaa kukatwa na pliers. Unafuka kucha ya nini? Na unajua kama sikuona shit zangu zimeraruka na masocks zako nikifua, singejua ati kucha zako ni refu namna hii.
Zimeraruka?
Umetoboa.
Shit.
Yeah.
Tunafaa tununue zingine. Lakini anyway, usijali. Ni pole pole usinini.
Lakini Pep, nikuulize, in 5 years to come, unajiona wapi?
That's a very good question, eh? Actually, that's a very good question. Na you know mimi I am hard working.
Mm.
Na mimi kwa future kitu nimekuwa nikitamani sana ni kuona ya kwamba tumeendelea kimaisha.
Mm.
Maisha ikikataa, hii ni ile sasa wameturoga nyumbani, kila kitu imekataa, nyanya yako amekatalia picha zetu ameziweka kwa nyungu.
Mhm. Mm.
Kitsuru.
Kizuri. Ehe.
Hapo ni wakati kimeumana kabisa.
Ehe.
Haya, Kitsuru 6 bedroom.
Mm. Hey, na natumai hiyo ni nyumba yetu, si ati tumekomboa.
Natumai unajua hiyo ni ya wafanyikazi.
Ah.
Hujafika kwa yetu bado. Yetu imeanzia underground floor 4 kwenda chini kwanza.
Hey. Eish.
Eh?
Eish.
Nyumba tukisikia tumevamiwa ni tunaenda chini, iko na lift, iko na kila kitu.
Mm. Mm.
Nyumba ya wafanyikazi ni 6 bedroom because watakuwa wengi. Tuko na ule wa gate.
Ah. Yes. Eh, anatufungulia tukiingiza magari zetu kubwa kubwa.
Na unajua gari zinaingia once a month, ni juu hatuko, we are busy.
Hey.
Yaani amekaa tu hapo na analipwa.
Na si ati hatuko, tuko hapa Kenya. Hatuko, tuko nje ya nchi.
Na mshahara yake nitamake sure wafanyikazi wangu mshahara inaingia mapema. By 15th wako nayo.
Mm. Yes, ime reflect.
Yes. Chana na hii stress ya mshahara inaingia tarehe 15.
Tarehe 5. Mm.
Imechelewa na tarehe huko 15.
10. Ai.
Inaingia tarehe 15 ni juu imeingia mapema.
Mm.
Halafu babe, I think tutakuwa hata na mfanyikazi wa chakula tu. Just making sure chakula.
Mm. Kwa hivyo unasema tutakuwa na chef tofauti tofauti kwa sababu nakumbuka diet yangu ni special.
And then tutakuwa na wavinywaji mixologist. Ye ni wachanganya hii, changanya hii, guesswork, hawa watu wa kufanya guesswork kwa vilabu.
Ah. Basi. Mm. Mm.
Tufanyie guesswork kwa nyumba.
Mm.
Haya, toka hapo. Tuko na mtu wa kulisha umbwa.
Basi.
Na mtu wa kulisha huyo mtu mwenye anachunga umbwa.
Ndio.
Oh.
Ngoja ule mwenye analisha umbwa ako na mtu wa kumlisha.
Bas, pia yeye ako na mfanyikazi.
Eh. Mm.
Yes. Yaani watakuwa wengi in short, watakuwa na wausafi nini nini. Kuna mfanyikazi wa kuosha tu mabati.
Mm. Okay.
Ni juu ni wengi, just to make sure hakuna vumbi kwa boma na kupeleka watoto shule.
Mm.
Haya, sisi wenyewe tutakuwa busy babe.
Mhm.
Ati oh, tunaenda town mahali nagundua sina mshipi.
Mm. Mm.
Ai, Dubai. Tunaenda Dubai kuchukua mshipi.
Mhm. Mm.
Na Dubai hatuendi ati oh ndege oh sijui tupambane na jam oh wanaunda barabara mpya.
Ah ah.
Meli.
Mm.
Tunaenda kwa meli yetu, tunatoka ndio hao meli.
Mhm.
No, it's a fast means of transport.
Oh, okay.
Wanaendanga polepole ni juu ya fitina, mshahara walipwi. Yetu ni mafuta ukieka nye.
Mm.
Meli ukijaza tu mafuta vizuri.
Mm. Mm.
Ah, ndio hiyo.
Yaani tutakuwa tunahangaika kama ma MCA bila sababu.
Tuko tu without portfolio.
Unaingia hii nchi, unatoka hii.
Parents without portfolio.
Ndio hiyo.
Tuko kila mahali na meli tunaenda nayo ni yetu.
Eh, utakuwa na meli.
Meli ni inaenda, meli iko na home theater ndani.
We.
Meli iko na kila kitu ndani.
Eish. Eh.
Meli nimeifungia ngoma.
Bas.
Kwa boot nimeshona muziki.
Hiyo inaitanga cruiser ship. Mm.
Itakuwa OSORO ship.
Ah, bas. Mm.
Meli nimeibadilishia taya.
Eh.
Nimeiwekea rims nzuri nzuri.
Eish.
Ah, watafurahi. Meli kubwa ni kupigiana masimu. We, wapi mawimbi inacheza sana?
Mm.
Ni Somalia ama tupitie Zanzibar?
Mm. Eh.
Somalia wanasemaje? Bado tunapigania boda.
Eh.
Tupite wapi? Nani president wa huko? Chukua hii, wacha mambo mingi.
Eh.
Na tunapita hapo. Yaani maisha ni nywe babe.
Mm.
Hata kwanza hizi kamisi zako nitabadilisha zitakuwa za gold.
Eish. Utaki mchezo.
Ah, mimi sitaki mchezo.
Umesema pipi ya ng'are.
Watoto wakikuja, oh daddy daddy daddy, nakapiga na teke ya tao 10. Kwenda enda kaa na mami huko.
Mm.
I am busy na Skype.
Mm. Eish. Umesema unataka kununua meli. Mshahara yako sahi ni pesa ngapi?
Sasa hapo hata sitakuwa najua ni ngapi, na ngoja tu Forbes waamue.
Ah, si hiyo wakati nazungumzia sahi, si unapanga maisha 5 years to come. Sasa utakuwa na mshahara sahi, unatengeza mshahara ya pesa ngapi?
Kata hadi matumizi na nikishalipa kwa Mwangi kwa duka 173.
173 shillings. Kwa hiyo 173 shillings tuseme hata usiende mbali, hii boat ya Uhuru Park hapa, hii engine boat tuseme inatoka kama pesa ngapi hivi?
Ukienda kwa Muhindi jioni akifunga around 70,000.
70,000, 80,000. So hii 173 yako ukipika na times 12, hiyo ni mwaka mzima, ni kama pesa ngapi?
1700.
1700. Hiyo 1700 utaona utachanga kwa muda gani ndio ununue yaka. Wachana na meli. Meli wachana nayo. Hii boti hii ya Uhuru Park.
Sema 130 years.
130 years. Sasa hiyo uko na miaka ngapi?
39.
Uko 39. Kumaanisha utakuwa na miaka ngapi?
169.
Oh, kwa hivyo unataka kuendesha meli ama boat ukiwa na 150 years. Kapapa, amuka utakojoa.